Ibra. Ibra, nyoka nyuma yako, nyoka!
Zuu. Zuu mama. Zuu. Tuondoke Zuu, huu msitu sio salama. Tena sio salama hata kidogo. Na ni afadhali nimekupata wewe au wengine tutakutana nao mbele ya safari. Tuondoke Zuu, huu msitu sio salama kabisa. Zuu. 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 Zuu mama. Zuu. Ah, ah.
Ndio. Mama.
Nini unavuta sigara ndani ya huu msitu?
Ona sasa, yaani unaniegamia egamia tu.
Ibla. Ah!
Ibla! Ntilo.
Zuu, acha usifanye hivyo Zuu. Huyo sio mtu mzuri. Ndio maana nimemuua. Huyo ndo kasababisha matatizo yote tunayoyapata humo msituni na kasababisha kiongozi wetu kufa. Ni huyu huyu.
Ntilo. Niliwahi kukuahidi mpenzi wangu. Siku utakufa. Utakufa na tafadhali. Naomba unipokee.
Ntilo, nini hichi mnafanya kwenye hali ngumu kama hii? Mnapata wapi hisia na nguvu za kufanya hicho kitendo mnachotaka?
Vijana, mimi sina shida na nyinyi.
Zuu, kamwambie Ibra na Mtilo mtoke katika msitu huu. Hii sio sehemu salama hata kidogo. Sawa Zuu, ondoka. Toka Zuu.
Usiende. Huo ujio na ufahamu. Kwa nakuomba ukapumzike.
Sawa sawa.
Oa Nengo, kazi za mwanaume.
Wakati wa kutumia mwili wako ili nipate nguvu zangu. Nimebakiza siku 12 tu. Safi sana Rizi. Na hakika naenda kuwa mmiliki wa huu msitu tena. Na ni lazima watalipa kwa hili.
Mwakatobe, hivi kwa nini
Aka kamsitu ndo kamenipotezea mdogo wangu? Eti kwa sheria zake usikate mti wala kukojoa. Sasa basi, mti nimeukata na lolote amfanyi. Mkitaka na mimi nataka, mtakavyokuja ndivyo nitakavyowapokea. Sio mti tu, nitakata hadi gogo kwenye huu msitu. Mrudisheni mdogo wangu haraka, mleteni hapa. Hamtaki eh? Mleteni mdogo wangu, hamtaki. Aha, sasa basi nakojoa, nalimwaga kojo, nalimwaga kojo hadharani, na kuna wa kunitisha habadani hasilani. Namhitaji mdogo wangu, hamumleti eh? Hamumleti. Mleteni mdogo wangu, nalimwaga kojo, mleteni mdogo wangu, hamtaki. Nalimwaga kojo mara moja, nalimwaga kojo. Nyinyi si hamtaki kumrudisha mdogo wangu, nakojoa hasa.